Yes, bana, mambo vipi? Karibu tena kwenye Bongo Updates inayopatikana kupitia hapa hapa kwenye channel yako ya Bongo Info. Tunachotakiwa wewe ni kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kuhakikisha unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Sasa nikusogezee tu, baada ya wiki hii tunafahamu kwamba siku ya juzi hivi Mayele aliweza kushare posti moja hivi huku akiwa analalamika kwamba kuna baadhi ya viongozi wa Yanga wanamsumbua na mambo yamekuwa ni mengi yakiwepo na mashabiki, na hii yote imesababishwa na yeye baada ya kuondoka Yanga. Sasa kuna mambo mengi yameibuka, mijadala hapa na pale, mara Mayele akilalamika kwamba viongozi wa Yanga wanamtumia majini. Sasa sielewi, je, ni kweli au Mayele anatuzingua? So hebu nikusogezee baadhi ya watu walioweza kureact kupitia situation hii inayoendelea kati ya Mayele na kulalamikia Yanga. Mchezaji wa zamani wa Yanga huyu ni Mrisho Ngassa, yeye aliweza kumjibu Mayele kwa kupitia Instagram yake kwa kuweka video akiwa anatetema, na baada ya hapo aliambatanisha na maneno, sitaweza kuyasoma yote, ile nitakupatia kidogo tu. Aliweza kusema kwamba ingekuwa kama ni majini watu wanatupiwa, kwamba Faisal angekuwa na majini mengi, kwa sababu majini ya hapa na kusafiri ni noma sana, lakini alichokuwa na msitu, ukishahama timu kwenda timu nyingine bwana, kuna baadhi ya vitu huwa vinakuwepo, aweze kuchukulia nomo na asiweze kuchukulia serious issue sana, yeye acheze tu mpira. Miongoni mwa vitu alivyosema pia Mrisho Ngassa ni kwamba unaweza kama timu ukienda kwenye timu ambayo haina mashabiki, sasa ukahisi kama unapotea, lakini ni ukweli mtupu kwamba uko sawa, ila tu ulishazoea kupata shangwe baadhi ya timu uliyokuwa umetoka, lakini timu uliyoenda bwana unakuwa hauna kama ile morali baada ya kuwa mashabiki wachache. Sasa yeye alichokuwa na kisi tu watu wacheze mpira, waachane na maneno mengi, hakuna cha majini wala nini. Lakini mwandishi mmoja pia anayefahamika kwa jina la EDOKUMWEMBE naye aliweza kutoa maneno yake kupitia peji yake ya Instagram. Yeye aliweza kusema kwamba Mayele ni mtu wa mitandao sana, lakini akitaka aendelee aachane na mitandao, afanye kazi, acheze mpira. Mambo ya mitandao bwana yanamfanya Mayele aweze kufanya, yani tuseme tu alifanya attention kwa kuweka posti ile kwamba akijua kwamba bado ana trend Tanzania, so yeye alitaka kupata kiki Tanzania kwamba atakuwa anazungumziwa sana. Lakini tukisemea mambo ya kutumia majini mara manini hayo, Mayele hamna kitu, ila yeye anataka tu kutrend. Na akasema pia Mayele aliwahi kuweka posti pia baada ya kwenda South Africa akakataliwa kupewa visa eti kwa sababu ya Mamelodi, maana Mamelodi alikuwa anamtaka lakini hakwenda, lakini ikaonekana kama kocha wa Mamelodi alifanya mpango Mayele anyimwe visa. Na Mayele aliweza kuweka posti pia kwenye Instagram yake akiwa analaumu kocha yule wa Mamelodi, lakini inavyoonekana kwamba Mayele ni mtu wa mitandao. Lakini EDOKUMWEMBE yeye akawa amesema kwamba huyu kijana hawezi kuacha maneno, aache kudili na mitandao, aweze kucheza mpira na atafika mbali. Lakini mambo ya kusema alifanya makosa kuja kucheza Tanzania, anakuwa anawakosea wa Tanzania, maana Tanzania pia ni moja ya sehemu ambayo imemfanya Mayele aonekane. So asiweze kuchukulia serious issue baada ya kuwa anataniwa. Tunafahamu Watanzania wazee wa makuzi, lakini huyu Fiston Mayele ameweza kuchukulia serious issue. Sasa hayo ni maneno ya EDOKUMWEMBE aliyokuwa akisema. Sasa wewe una mtazamo gani? Je, ni kweli Mayele anapolalamika kwamba wanamtupia majini ni sawa au una mtazamo gani? Hebu weka comment yako hapo chini kupitia page yetu hii ya YouTube, kuna alama ya comment hapo chini, comment. Una mtazamo gani kuhusiana na issue ya Mayele inayoendelea? Na pia usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha unapata updates kila wakati.